Ya Zanzibar. Kuna kipindi ambacho tulikuwa tuna mauzo ya hizi flash za waimbaji, nilichaguliwa kuwa kwa niaba ya watengeneza sauti wote mikoa yote kumpa mtengeneza sauti Amani kiongozi halisi kwa niaba yao ile flash. Sasa namshukuru Muumba leo kwamba nimepokea pia kwa niaba yao na mimi tena kutoka heri kutoka kwenye mikono ile ile ambayo mimi nilitoa kwa niaba ya wote, na leo mikono ile ile pia na mimi nimepokea kwa niaba ya wote. Heri. Lakini kuna kitu nimejifunza kwamba ulichopanda popote ukifika pasafi palipokusudiwa utakivuna. Heri. Na sikufahamu kwa nini hata Siwani nilipomwambia kanitafutie t-shirt amenipiga kona, kumbe Muumba alikusudia nipate kutoka hapo. Kwa hiyo nimemsamehe bure, kulikuwa kuna kikubwa zaidi. Lakini muona leo Muumba tuko vizuri, na uzuri ni kwamba tunaendelea na sauti ya utimilifu wenye mwendelezo. Mungu awabariki sana.
Iliyokombolewa na chanzo halisi. Ninambariki Muumba kwa ajili ya kibali ambacho ametupa kufika salama pasafi palipokusudiwa na Muumba. Mimi ni furaha moyo, mtengenezaji wa sauti Shamba Halisi. Tunamshukuru Muumba. Shamba Halisi tunambariki Muumba, tuko vizuri, tuna furaha, tuna amani, tunapokea sauti tukiwa pasafi palipokusudiwa na Muumba. Imekuwa iliyokombolewa na chanzo halisi. Naitwa mtengeneza sauti Amani Halisi, natokea Songea kwenye wilaya ile ya Malipo Mema Mbinga ya zamani. Nimekuja mahali pasafi palipokusudiwa na Muumba kwa ajili ya mwendelezo wa sauti, lakini namtukuza Muumba pia, niko pia kwa niaba ya uzao wa wilaya ile ya Malipo Mema Halisi. Nataka kwenda pasafi palipokusudiwa na Muumba. Karibuni Malipo Mema Halisi, Mbinga ya zamani, kwa Dar es Salaam.
Namtukuza Muumba aliyetuumba wote na vyote. Uhalisia anaitwa Wisdom Halisi, natokea mkoa ule wa Mashangilio Shinyanga, lakini wilaya ya Kahama. Kipekee nimekanyaga mahali hapa, nina furaha, nina furaha kubwa, maana nimeona ndugu zangu. Kuna kitu ambacho mtengeneza sauti wa Zanzibar amekiongea. Mimi nami vile vile napenda utaratibu, kwa sababu Muumba yuko kwenye utaratibu, na hicho ndio kikubwa vile vile, na kuto kukanyagana. Hilo ndio kubwa ambalo tunamtukuza Muumba mahali palipokusudiwa, mahali pasafi, uzao halisi pale, furaha halisi iko, maana Mashangilio Kahama. Nawashukuru sana, karibuni sana.
Inayokombolewa na chanzo halisi. Namtukuza mno Muumba kufika hapa leo, maana hata nilipoondoka kule niliona kama taweza sana kuwahi, lakini namtukuza Muumba. Mimi naitwa mtengeneza sauti Mtii Halisi wa Sauti, natokea kituo cha Mji wa Haki Songwe. Sifa za chanzo halisi. Namtukuza mno Muumba leo kuhusika, kushiriki, kushuhudia uzinduzi wa maisha ya familia halisi ya Pasafi palipokusudiwa na Muumba. Sifa za chanzo halisi wote wanawasalimia. Na wakati nakuja huku mtengeneza sauti wa mkoa ameniambia nenda katuwakilishe, tuko pamoja, na alichoniambia kwa ujumla kule wote tunafundisha sauti ya Pasafi. Vituo vyote vya mkoa, cha mkoa na wilaya zote tunafundisha sauti ya Pasafi, kwa sababu tunafuata sauti. Tunafuata sauti. Kwa hiyo namtukuza mno Muumba kushiriki, kushuhudia, kuwepo kwenye uzinduzi wa maisha halisi ya Pasafi.
Iliyobakiwa chanzo halisi. Mimi pia namshukuru mno Muumba wetu kwa kunipa kibali leo kuwa katika wale miongoni mwa kupokea uzinduzi wa maisha halisi iliyokusudiwa tukiwa Pasafi, na pia ni maisha ya familia. Kwa hiyo namshukuru mno Muumba. Naitwa Mpiga Sauti ya Heshima Halisi kutokea kituo cha Tendo Moja Halisi.
Wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya.
Iliyokombolewa na chanzo halisi. Namshukuru chanzo cha mema na mazuri kukanyaga mahali hapa, mahali pasafi palipokusudiwa. Ni mtekelezaji wa sauti kutoka wilaya ya Ushetu, kituo cha unyenyekevu wa moyo, naitwa Uhuru Halisi. Karibu sana.
Kombolewa na Chanzo Halisi. Mimi uhalisia wangu naitwa Furaha ya Moyo, niko mkoa wa Uhuru wa Moyo. Mimi mwenyewe niko uhuru kuwepo mahali hapa. Kituo ninachosimamia kinaitwa Uhalisia wa Mema na Mazuri. Heri tuliokombolewa na Chanzo Halisi. Kwa hiyo tuna uhalisia wa mema na mazuri tukiwa pasafi palipokusudiwa na Muumba. Heri tuliokombolewa na Chanzo Halisi. Ni Itigi ya zamani, Itigi ya zamani, mkoa ni Singida. Karibuni kule. Nawapenda kwa damu safi na nyeupe.
Imekuwa
Heri. Kwa kweli mimi nambariki Muumba mno kwa ajili ya upendo usiobagua tukiwa ndani ya Pasafi.
kuwa, imekuwa,
Namshukuru mno kwa kuwa tumevuka na shamba hili lote tuko nalo hapa.
imekuwa, imekuwa.
Nambariki mno kwa ajili ya.
Heri mliokombolewa na Muumba. Nimefurahi sana kufika mahali hapa. Namshukuru Muumba kwa kibali hiki alichotupa. Sisi ni uzao, tumekuja kwa niaba ya uzao wa shamba halisi Mbeya zamani. Nimefurahi, tumefurahi pia. Sisi uzao wa shamba halisi tunafuata utaratibu wa Muumba. Tumefuata utaratibu wa Muumba. Tulitoka juzi, tumetoka jana. Mtekeza sauti hapa Amani Halisi ametamka leo tuko leo. Kwa hiyo tunafuata utaratibu wa Muumba, ndio maana shamba halisi uzao kwa niaba ya uzao wenzetu tumefika hapa kwa ajili ya utaratibu wa Muumba. Tunampenda Baba Halisi kuliko tuliowaacha jana. Tunampenda mno. Tunamshukuru Muumba mahali alipotufikisha kwa kutupa Amani Halisi ambaye ana mwendelezo wa sauti ya Muumba. Sifa na utukufu ninazirudisha kwa Muumba shamba halisi.
Sauti wa mkoa wa Agano Halisi, mkoa wa Pwani zamani. Niko kituo cha Kibaha mjini. Nawapenda, tupo na uzao hapa na baadhi ya watengeneza sauti. Tunapokea sauti kutoka Pasafi. Pasafi ni raha, Pasafi ni kusudi la Muumba. Tunabarikiwa mno, karibuni.
Kusudiwa na Muumba wetu. Maisha ya umilele mkoa Katavi tuko salama na sote tunafatana na sauti ya Muumba peke yake. Kwa hiyo ni mbele kwa mbele, hakuna kurudi nyuma, tumefika tulipokusudiwa. Karibuni sana maisha ya umilele.
Kombolewa na Chanzo Halisi. Mimi naitwa Utii wa Sauti, natokea kituo cha Nchi Nzuri Zanzibar zamani. Namshukuru Muumba kwa ajili ya mtekeleza sauti kiongozi na uongozi wote wa Pasafi palipokusudiwa. Mimi napenda sana maisha ya protocol, yani kufuata utaratibu. Kwa hiyo kilichonisababisha nikaja Pasafi palipokusudiwa, kwanza ni Muumba, ni mahali ambapo alipokusudiwa, lakini pia ni utaratibu, kwa sababu Muumba anaishi kwenye utaratibu. Yaani hiyo haikwepeki, Muumba anaishi mahali penye utaratibu. Nje ya utaratibu Muumba hakai, tusidanganyane. Sawa eh? Yaani nje ya utaratibu Muumba hakai. Hata kwenye familia yako ukiona tu utaratibu umeharibika, maana yake hapo Muumba hawezi kukaa. Muumba anakaa mahali ambapo pana utaratibu. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana Nchi Nzuri, lakini pia uzao wamemwelewa Muumba, hakuna fujo, hakuna vurugu, kwa sababu mimi mwenyewe naishi kwa utaratibu. Sifa na heshima tunarudisha kwa Muumba.
Namshukuru Muumba mno kwa ajili ya wote na kwa ajili ya ibada nzuri ya leo. Na mimi mwenyewe ni mtekeza sauti wa kituo hiki, lakini hata mimi mambo yanayofanyika wakati mwingine yana ni surprise. Kwa hiyo Muumba amewabariki mno, na nyewe Muumba awafanyie surprise kila eneo la maisha yenu. Imekuwa.